Ni mambo ya umbea 2026, nakwambia, mambo si mambo. Kumbuka James Opande anasema eti Kanyari ilimnyang'anya Marion Naipei eti sasa mambo kama haya, yani wanadada wanatumia zile mambo kutrendi, yani watu wana chase the bag. What do you think about chasing the bag? Does it mean that you have to go an extra mile na mambo kama hayo? Kumbuka Kanyari alikuwa anasema eti rudisha ati nyama wa msituni ni mnyama wa msituni. Marion Naipei naye anasema amekuja na ameibuka na vitu tofauti tofauti. Kumbuka anasema eti Kanyari alimpea 50,000 and then after service Kanyari akamwambia nirudishie 45,000 taslim ya pesa. Hata akamwambia eti anamfunza fanya nini kuishi kijijini, ati maisha mjini lazima ukuwe mjanja. So hizi vitu ambazo tunaona kwa kamera ni vitu ambazo zinafanyika behind the scenes. Eti usijiwekee kwa moyo ati pastor anakubless sijui ati hata Ruto amekuwa akitembea hapa na pale akiwacha mamilioni, eti kumbe ni check tu na mambo kama hayo. Otherwise 2026 ni mambo tu masuala kama hayo yanakimbia. Kumbuka kule pande za sijui ni wapi Afrika, eti mule jamaa ambaye anavuta smoked for 107 years eti ameaga dunia. Do you think you can smoke for even 100 years? What are your thoughts? Share your comments kwa sababu mimi hata moshi ya jikoni ilinifanya nikakohoa nikafikiri eti lungs zimetoka. Mambo kama haya, yani vitu zina trend hapa na pale na inakuwa best. Sema eti usisahau kuweka Mungu mbele na mambo kama hayo. Licha tunapitia changamoto hapa na pale, kumbuka fanya nini? Kuweka Mungu mbele. Maybe alikuwa anavuta akiweka Mungu mbele, hatujui. Kuna wale wanabugia zile wanasema illicit brew. Mtu anachapa hiyo kitu 50 years. So, jaribu tu wiki moja utalazwa hospitalini. Jaribu tu kuvuta ngwai ama ile bangi hata mwezi moja, haki utarukwa na akili. Wanasema eti induced, ati bhang induced psychosis ama alcohol induced psychosis, mambo kama haya. Otherwise for the trending news tutakuwa tuna update, mambo itakuwa best.